Akiwa na assist 7, Faisal akiwa na assist, Aziz Ki akiwa na assist 8, Faisal akiwa na assist 7. Unaongeleaje hapo mwenendo wa ufungaji bora kuwania kiatu?
Kwanza kutana na rais wa Wahehe wote Tanzania, Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe wote Tanzania, shabiki nguli na mwanachama wa Yanga. Yanga ilipo na mimi nipo. Kuelekea vita hii, kwanza kwenye ligi ueleweni kabisa, tushamaliza kazi, tushachukua kombe la Golden Leaf, tushalihifadhi mara tatu mfululizo la kwetu sisi wenyewe. Sasa tunakwenda kwenye ufungaji wa bora, wanasema mchezaji bora kwenye kiatu. Hapa sasa wote wale wanafungamana, wote wana magoli 18 kwa 18. Ila sisi Aziz Ki anamshinda mtoto Faisal Salum. Sasa tunakwenda kuhitimisha ligi kuu Tanzania bara mida saa 10, mechi zote zinapigwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikiwa kama rais wote Tanzania nikisema nyakati, Aziz Ki lazima bebe kiatu. Uhakika huo ninao, sababu ninayo, uwezo tunao. Aziz Ki aidha abebe kiatu kwa njia ya magoli yaliyokuwa mengi, au huenda kafungamane tena kimagoli, assist zitakuwa ni nyingi kwa Aziz Ki. Kwa hiyo nikimchukulia Faisali kwa mchezo huu wa leo, kama atacheza na Geita Gold ambao mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu wako hoi hae, wanasema kwamba ananing'inia kule chini kama maembe. Sasa kwenye mchezo ule kama Faisal atapata goli, ila mimi nina imani kabisa Aziz Ki leo ana goli mbili tena. Ina maana akitupia goli mbili ukijumlisha na zile 18 zinakuwa goli 20. Kwa sababu mtoto huyu anajaribu kushindana na Aziz Ki, lakini nasema Aziz Ki ni mwamba, aka fighter. Nina imani kabisa kama msimu uliopita Fiston Kalala Mayele alifungamana magoli na Saido, lakini tunaona nani alikuwa na magoli mengi ambayo ya njia kawaida na nani alikuwa na magoli mengi ya penalti, na ina maana Saido alikuwa na magoli mengi ya penalti, mwisho gawana kile kiatu. Sasa msimu huu Faisal Salum pamoja na Aziz Ki, nina imani kubwa nikiwa kama rais wa Tanzania, Aziz Ki anakwenda kuchukua kiatu. Mimi na uhakika kabisa Aziz Ki leo ana goli 3 ama 2. Mjelajela hatoki salama katika uwanja wa Machinjio. Katika uwanja huu kwanza tuna bahati nao, tulifungua ligi kuu uwanja huu dhidi ya KMC wana Kino Boys, tulimgalagaza chuma 5. Sasa tumeshatangaza kombe, hatuna tunachokigombea, tunakuja kuangalia, naweza nikasema kama mazoezi kuelekea mechi ya fainali itakayofanyika kule Zanzibar. Nina imani kabisa Yanga anakwenda kuibuka, tunakwenda kufunga msimu kwa kishindo wa goli 5. Katika goli 5 nina imani Aziz Ki anatupia goli 3, na kama sio goli 3 basi goli 2. Sasa Faisali na yeye mwenyewe akijaribu kushindana na Aziz Ki kama alivyoshindana juzi kwenye mechi ambayo tulicheza pale Benjamin Mkapa, akajaribu na yeye kufunga magoli mawili. Aziz Ki kwenye mechi alishinda goli 2, Faisali kule naye akashinda goli 2, lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema kwenye kinara ni Aziz Ki kwa sababu ana assist 2. Sasa na mechi hii itakuwa kwenda kupigwa saa 10 kamili, Aziz Ki akitupia chuma 2 na ya
Utopolo. Tumeona kuna mabadiliko ya kanuni katika msimu huu. Kwa ufungaji wa magoli watahesabu kwa aidha kama wakiwa wamefungana magoli 18 kwa 18, kunakuwa na changamoto moja katika kuhesabu magoli. Mwenye magoli ya penalti anahesabiwa kwa pointi 1, mwenye magoli ya kawaida kwa pointi 2.
wewe unasema
Kwa mfano ukihesabia Aziz Ki anakuwa na jumla ya magoli 30, ukigawanya zile magoli matatu ya penalti inakuwa pointi 3, inakuwa jumla 33. Ukilinganisha na Faisal anakuwa na magoli 17 mara 2 inakuwa 34, plus 1 inakuwa magoli 35. Huoni kuna changamoto yoyote ikiwa wametoka suluhu?
mimi changamoto, mimi kwanza tutaki twende kwenye mambo ya changamoto, kama nilivyokupigia hesabu za msimu uliopita kwamba msimu uliopita magoli ya penalti kama haya yaliletaga utata mpaka ikatokea sitofahamu mpaka kaamua kumegeana kile kiatu. Sasa msimu huu hatutaki tufike huko kwenye mambo ya changamoto. Si safari hii tunataka mtu abebe akiwa na magoli mengi. Mimi nimekwambia mtoto Faisali leo ananasa Mwanza kule. Geita Gold kwanza yuko hai hai kwenye ligi kuu, hatokubali kufungwa tena na Azam FC akiwa funga madishi. Ila mimi kwetu sisi nina imani kabisa Aziz Ki anakwenda kutumia.